Sawa, tusonge mbele. Sura ya pili, kanuni ya uvuvio. Niliwaambia hizi kanuni nimeziandika pale juu sura, lakini ndio tunakuwa tunamaanisha namba yake sasa. Kwa hiyo tulisema sura ya kwanza kanuni ya utii, sura ya pili kanuni ya uvuvio. Uvuvio ni nini? Uvuvio ni nini? Namshukuru Mungu kwa sababu hata kaneno tumekagusa sana ndani ya hizi wiki chache. Karibia walimu wawili wamezungumzia habari hii ya uvuvio. Uvuvio. Uvuvio ni kupulizia ndani. Sawa? Uvuvio ni kupulizia ndani. Anasema maandiko yote yamevuviwa na Mungu. Uvuvio, kupumulia ndani ama kupulizia ndani. Pumzi. Kupumulia ndani ama kupulizia ndani. Pumzi. Waandishi wote walipumuliwa ndani yao. Walipumuliwa na nini? Walipumuliwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Mungu, pumzi ya Mungu iliwapa msaada waandishi wote wa maandiko ili kuweza kuandika yale maneno matakatifu ambayo tunayasoma. Walikuwa na msaada wa Roho wa Mungu, nguvu ya Mungu ilikuwa ni msaada wao. Hii inamaanisha kuwa waliongozwa na Roho wa Mungu. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 16, Biblia inasema nini? Inasema kwamba kila andiko lenye nini? Lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho, kwa kuonya na nini? Kuadibisha. Lakini Petro wa pili sura ya kwanza 20:21 hapo anasema kwamba kwa sababu hakuna unabii wowote uliotokana na nani? Uliotokana kwa mapenzi ya mwanadamu yoyote. Tusome hiyo Petro wa pili. Ni moja kati ya kitabu cha muhimu sana. Tulikuwa tukikisoma katika siku chache hapa karibuni. Nadhani kila mtu atajua ile Timotheo wa pili 3:16
Petro wa pili 1:20 20 na
na moja inasemaje?
moja. Anasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani, mtu tu,
Aha. Aha. Subiri. Subiri. Anasema hivi, hakuna unabii katika neno ambao, ama hakuna maandiko yoyote katika neno ambao unapaswa kutolewe tafsiri vile ambavyo mtu anataka yeye. Jana nimewaambia hivyo. Nimewaambia kwamba ajali nyingi zinasababishwa pale ambapo tunalazimisha neno liseme tunavyotaka sisi. Ajali nyingi zinatokea hapo. Na Petro anatuambia vizuri kwamba hakuna neno lolote kwenye maandiko ambalo linapaswa litafsiriwe vile ambavyo wewe unataka. Na hiyo ndio shida. Malizia huo mstari.
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Aha. Subiri, sio Petro, sio Paulo, sio nani, hakuna yeyote aliandika maandiko kwenye Biblia kwa kupenda kwake mwenyewe ama kwa mawazo yake kwamba yeye amelala na mke wake wakaamka akafikiria wakaongeza akaandika kwenye Biblia. Hakuna. Sio hiyo. Ni kwa nini?
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
Subiri, walioandika Biblia ni wanadamu. Walioandika Biblia ni watu gani?
Wanadamu,
Hiyo ndio kweli ya kwanza ndio tukubaliane kwanza. Walioandika Biblia ni wanadamu.
wanadamu
Lakini waliandika wanadamu kwa namna gani?
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio maana ya kupumuliwa ndani, uvuvio. Sawa sawa? Hiyo ndio maana nini ya uvuvio. Sasa tunakuja kipengele ambacho watu wengi sana huwa wanauliza swali kwamba kuna maneno mle ya shetani kwenye Biblia yamevuviwa. Shetani alimwambia Yesu, akamwambia imeandikwa. Lakini pia mle ndani kuna maneno ya kina Yuda. Kuna maneno ya manabii ya uongo. Sawa? Kuna maneno ya watu ambao walikuwa wamejawa na mapepo na lakini mapepo walikuwa wanazungumza ndani yao. Je, na yale yamepumuliwa? Sawa? Mziki uko hapo. Anasema hivi, kuna kitu kinaitwa hifadhi Iliyovuviwa. Weka akili yako pale. Hifadhi iliyovuviwa. Biblia haihifadhi maneno ya Mungu tu, wala ya mitume, wala ya malaika, lakini ya shetani na hata manabii wa uongo. Pia habari za maanguko zimo kwenye Biblia. Je, zimevuviwa na zenyewe? Anasema hivi hapa, kusudi la Mungu kuwavuvia waandike hayo ni sisi kuelewa na kujifunza kitu katika hayo. Mfano Petro katika Mathayo 26:33. Some pale. Alafu ndio tuzungumze. Kila mtu afungue Biblia. Kila mtu usiandike kwanza, kila mtu fungua maandiko ili tuende pamoja. Kila mtu awe kwenye maandiko. Mathayo sura ya 26 mstari wa 33.
Tasoma mstari ule wa 33.
Soma tafadhali.
Petro akajibu akamwambia,
Petro akajibu akamwambia,
wajapochukizwa wote kwa ajili yako,
wajapochukizwa wote kwa ajili yako.
mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakwambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Yesu akamwambia,
Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe.
Akamwambia nini? Unamsikia Bwana anaposema eh?
Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Sawa, turudi hapa kwenye somo letu. Wapendwa, anayezungumza hapa ni Petro. Lakini aliyeandika hii hifadhi ni nani?
Mathayo.
Eh? Mathayo, si ndivyo? Mathayo alivuviwa kuandika hiyo hifadhi ya hayo maandiko, lakini Petro wakati anazungumza hayo maneno alikuwa hajavuviwa. Kielele. Huyu bwana alikuwa kila kitu yeye anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo tutakuja kuangalia, tunasema kwamba hifadhi hii ya maandiko yamevuviwa, maana Roho Mtakatifu anamsaidia Mathayo kuandika haya, lakini Petro hakuwa amevuviwa aliposema hayo. Petro aliyanena hayo kutokana na ujasiri uliopita kiasi. Hifadhi ya taarifa ilivuviwa, ila taarifa yenyewe haikuwa na uvuvio. Hiyo ndio maana yangu. Taarifa, si kila taarifa iliyoandikwa katika chanzo chake cha mwanzo kilikuwa kimevuviwa. Na maanisha sio kila, lakini ukizungumza maneno ya Kristo, unajua ni wazi hayo ni maneno yamevuviwa, yana nguvu ya Mungu ndani yake. Sawa? Kwa hiyo lakini anajaribu kuelezea kwamba sio kila taarifa iliyoandikwa chanzo chake kilikuwa kimevuviwa, lakini tukishaipata ndani ya Biblia ile hifadhi kwa kuhifadhiwa kwenye Biblia, tayari ile hifadhi imefanyaje? Imevuviwa. Kwa mantiki gani? Tuna maneno, kuna watu wengi wamezungumza ndani ya Biblia, na yale mazungumzo, hiyo taarifa ilichukuliwa ikahifadhiwa kwenye nini? Kwenye maandiko. Kile kitendo cha kuhifadhi yale maandiko, kile kitendo kimevuviwa. Lakini yule mtu wa taarifa, wakati anaitoa hiyo taarifa, kuna ambao walikuwa hawajavuviwa. Na kusudi tuliopewa, tumeambiwa hapa kwamba ili sisi tufanyaje? Tujifunze. Kwa hiyo maneno ya Yesu yalikuwa na nguvu ndani yake, ndani nguvu ya Mungu ndani yake. Sawa sawa.
Asante ndugu mwalimu. Mimi kuna mwalimu mmoja alifundisha akasema kwamba ndani ya Biblia yote ni uvuvio, yote maandiko yote ni ya uvuvio, lakini akasema hivi katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora hayo maneno sio ya uvuvio, sio ya uvuvio.
Yote
Ni kweli?
Sio kweli.
Mwalimu mmoja alifundisha hivi, ila alikuwa mhubiri wa semina.
Sitaki kumjua huyo mwalimu, lakini sio kweli. Tunaamini Biblia yote imefanya nini? Imevuviwa. Biblia yote imevuviwa, kwa sababu Biblia yote ni neno eh. Hii maneno sio ya shetani na nini, hiyo ni taarifa iliyotoka kwa watu, lakini tendo la kuingizwa kwenye Biblia kulikuwa na kusudi la nani? La Mungu. Mungu asingeruhusu hayo maneno yaingie, yasingeingia. Kwa hiyo wimbo ulio bora kuingia pale ni Mungu ameruhusu kufanyaje? Sasa ukituambia hujavuviwa na ni Mungu ameruhusu, utakuwa na mashaka na hata ukiroho wako wewe. Sasa kumjua huyo mwalimu lakini ni uongo. Na usiende kumwambia mimi nilikwambia ni uongo. Asiye kanitafuta kanipiga mawe.
Sawa, tuendelee. Maandiko yote ni ya manufaa. Kuna watu wana tabia ya kukata, kupunguza kitu kwenye maandiko, abakie na kaandiko fulani, na hapo tunaitaka ni pocket verse, mstari wa kwenye mfuko unatembea nao, ukiguswa unakachomoa. Usipangue. Maandiko yote yana manufaa. Maandiko yote yana manufaa. Kitabu chetu ni kile kile, nimesema hiyo ni zaburi yetu. Hiyo Timotheo, katika habari ya tafsiri ya maandiko, hicho kitabu ni kama zaburi, wimbo wetu. Yaani hiyo ni kama wimbo wetu. Njia tatu ambazo maandiko ni ya manufaa. Tuangalie hizo njia tatu. Wacha tuangalie, tukimaliza hizo njia tatu utaandika. Usiandike sasa hivi. Kama ni kutoka kusoma vitabu utasoma vitabu, maandiko utasoma, lakini usiandike kwanza, tupite kwanza. Ya kwanza, katika huduma. Maandiko ni ya manufaa katika huduma. Kukemea, kukosoa na kufundisha. Hata Agano la Kale lilikuwa nakusudia hivyo. Sio tu Agano Jipya, kwa sababu tunaangalia hichi kitabu tunapata kwenye Agano Jipya ukasema labda itakuwa tunazungumzia Agano Jipya tu. Kwa sababu kuna watu wanajichaguliaga maagano. Anasema mimi Biblia najua ni Agano Jipya, kwa hiyo Agano la Kale haihusu. Haikuwa ya kwetu sisi. Sisi Wakristo wa sasa agano letu ni Agano Jipya. Kuna watu wanasema hivi, lakini hii ilikuwa ni kote kote. Kusudi la maandiko ni kukemea, kukosoa na kufundisha. Tuangalie Warumi 15:4. Anatuonyesha namna gani jinsi ambavyo kuna mahusiano makubwa ya hicho kifungo pamoja na maandiko yote ya Agano la Kale.
Na 5:4 Warumi anasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Aha. Anasemaje? Subiri. Na napenda hivyo unavyosoma kwamba kwenye kituo unapumzika kidogo. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kufanya nini? Hapo tunazungumzia yaliyotanguliwa ni wakati gani? Agano la Kale ndio yalitanguliwa kufanyaje?
la kale
Kuandikwa. Yamefanya nini?
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Usijichagulie agano kusema la kwangu mimi ni jipya tu. Hata ya Agano la Kale yaliyoandikwa kwanza yaliandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi.
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Aha. Aha. Ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na nini?
Kuwa na tumaini.
Na tumaini. Kwa hiyo maandiko ni ya manufaa katika huduma. Unapofanya huduma, hakikisha kwamba hii ndio silaha yako kubwa. Hii ndio kifaa chako cha kazi katika huduma, kwa sababu katika maeneo yote ya huduma utatumia neno katika kufariji, katika kuwapa watu tumaini, katika kukosoa, katika kukemea, katika kufundisha. Wacha niombe siri moja. Tuna makanisa siku hizi ambayo mahubiri yao ni kutisha watu. Wameshakuwa kama zile dini zingine. Kuna dini maana mimi na nilipo alfajiri waga nasikiaga mawaidha kutokea dini fulani. Sawa. Yale mawaidha mara nyingi huwa nasikia, na nikisikia yale mawaidha, hakuna siku wana mawaidha tofauti ya kusema habari za kaburini. Kila siku ni habari za kaburini. Utakutana na joka kubwa. Siku hiyo utakuwa hauna kauli ya kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya kaburi kila siku huwa ni vitisho. Kila siku huwa ni vitisho. Wakibadilisha vitisho, wanakuja kusema namna gani ya kuwa na wake wengi, namna gani ya kuweza kuwahudumia. Ndio mahubiri yao kwenye mawaidha yao. Lakini kusudi la sisi kwetu kwenye neno, kusudi letu sio tu kumkemea mtu, lakini pia kumpatia faraja na tumaini na kumwonyesha kwamba anahitaji kuwa na subira, saburi. Anasema hivi: kukemea, kukosoa na kufundisha. Lakini pia neno hilo linasema kwamba elekezaneni kwa upendo. Kuna mtu mwingine anakuelekeza ama anakufundisha ni kama anakusukuma na kidole. Of course kama mtu amekosea kanisani mwelekeze, ndio. Na mimi nimegundua kitu kimoja, ukimwelekeza mtu kutumia neno la Mungu huwa haimchomi mtu kiasi cha kumfanya aanguke. Lakini ukimwelekeza mtu kwa kutumia maneno yako binafsi, unaweza ukampoteza huyo mtu kabisa.
Lakini ukitumia neno la Mungu, kuna namna fulani neno la Mungu huwa linapiga alafu nakwambia pole. Neno la Mungu kuna wakati linakuzama alafu nakwambia pole. Pole. Ndivyo jinsi hata Paulo alikuwa anafanya. Paulo alikuwa mkali sana. Anawatukana kweli. Na sio kuwatukana kwa namna ya kuwatukana kwa ubaya. Anawatukana kwa kuelekeza, lakini baadaye anakuja anawaita wapenzi. Anasema wapenzi, hatimaye mdumu katika kuombeana. Huku ashawaambia maneno makali. Sawa? Ndipo ukiangalia barua zote za Paulo, hata ile ya Galatia ambayo tunaangalia ametumia maneno makali. Angalia sura ya mwisho anasemaje? Sura ya mwisho ameongea kwa upole sana na soma mstari wa mwisho kabisa. Angalia kitabu cha Wagalatia sura ya mwisho mstari wa mwisho.
Wagalatia 6 nisome nianzie 17 au 18 kabisa.
Anzia 16.
16 anasema hivi: na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema.
Unasikia? Huyu ni mtu ambaye mwanzoni amewaambia ni nani aliyewaroga. Leo hii mwambie mtu nani amekuroga, yaani utamalizana. Lakini huyu mwanaume mwishoni anawaambia hivi, anawaambia, anawatamkia amani. Malizia 17.
Anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninaichukua mwilini mwangu chapa za Yesu. Ndugu zangu,
Ndugu, unasikia? Aliyewaita kule kwenye sura ya kwanza kule amewapromoshia maneno mazito. Huku anawaita ndugu zangu. Unasikia vile inakuwa? Ndivyo jinsi neno la Mungu utamu wake lilivyo. Anakuzama na anakuambia pole. Anawaambia ndugu zake, anawaambia ndugu zake.
ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu.
Yo.
Amina.
Enyi Wagalatia msio na akili. Ni nani aliyewaroga? Huko mwisho wanyoosha, anawaambia msio na nini? Lakini huko anawaambia hivi, ndugu zangu. Sawa, anaongea kwa upole kama baba. Ndivyo jinsi ambavyo neno la Mungu lilivyo. Lakini tuko na watumishi, anajua neno la Mungu ni anachagua. Hapo tunaambiwa hivi maandiko yote yana manufaa. Kuna mtu anachagua tu vipande ambavyo itakuwa ni kama vijembe. Mshawahi kwenye status za WhatsApp. Kuna Wakristo siku hizi wanatumia Biblia kama maneno ya kanga. Anachagua kaandiko ambako akikaweka pale itakuwa ni fimbo kwa mtu. Na ndivyo jinsi ilivyo hata kwenye madhabahu. Kuna watu siku hizi wanatumia madhabahu vibaya. Anatumia neno la Mungu ili kushibisha hisia zake mwenyewe kwamba niliumizwa na mtu fulani, wacha nitumie neno la Mungu kumrudishia na yeye. Nikitumia neno la Mungu si hatajua kama ni mimi namsema, si nimetumia neno la Mungu. Lakini kusudi la neno la Mungu, wapendwa, kukemea, kukosoa na kufundisha katika hali ya nini? Ya upendo. B, ama njia ya tatu, katika itikadi. Katika nini? Itikadi, maisha ya kila siku lina manufaa, sio yote, lakini nyaraka zote zilikuwa kwa sababu za kiitikadi. Ukisoma nyaraka zote zinagusia maisha ya watu ya kila siku. Sawa? Barua zote zile ukisoma kwenye kitabu cha Agano Jipya zinazungumzia maisha ya kila siku, mambo yalikuwa yanatokea kanisani, mambo yalikuwa yanafanyika kwenye huduma, habari za mienendo ya watu, inazungumzia maisha ya kila siku, itikadi za kila siku.
Kila siku
Anasema hivi, zilikuwa ni kwa sababu za kiitikadi, misingi ya itikadi za kimaisha, salamu. Ukija kuangalia katika barua zote zinazungumzia habari za salamu. Tumeona hapo Paulo anazungumzia nini? Ameonyesha salamu yake mwishoni, na karibu barua zake zote anaanza na nini? Na salamu.
salama.
Ni kama barua moja ama mbili ambazo salamu yake ilikuwa ni fupi sana, haikuwa ile ndefu, lakini nyingi anaanza na salamu, anamaliza na nini? Na salamu. Hiyo ni kutufundisha itikadi. Lakini pia anasema mambo binafsi na utamaduni. Kuna mambo binafsi humo ndani. Kuna sehemu anazungumzia habari kwamba ile koti nimeliacha sehemu fulani, huko ni vitu binafsi, si ndio? Lakini pia anasema hivi, kutusaidia kujifunza itikadi nzuri za kuishi. Kwa hiyo nyaraka nyingi huwa zinatusaidia kutuonyesha itikadi nzuri za kuishi. Japo kuna watu huwa wanalazimisha hizi nyaraka zizungumze vitu wanavyotaka wao, lakini kusudi lake ni kutuonyesha itikadi nzuri za kuishi. Sehemu hapa najua kwenye hii slide kuna neno ambalo niliandika vibaya, kuandika wewe utaandika vizuri. Hapa hii ni Injili, nimeandika Injili.
Wakati napitia niliona hilo neno. Kwa ukifikia pale sahau kurekebisha hapo. Injili zote na Matendo ya Mitume. Sasa ukija kuangalia Biblia imegawanyika hivi. Kuna Injili na kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu tunakuja kwenye hizo nyaraka, si ndivyo? Sasa tunazungumzia sasa Agano Jipya. Anasema Injili zote na Matendo ya Mitume ni maandiko yaliyokusudia kutoa mambo ya kihistoria badala ya itikadi. Nataka nipate kitu hapo. Kuna mambo yameandikwa kwenye vitabu vya Injili. Yale mambo hayazungumzii itikadi. Utabeba hayo mambo ukayaingiza kwenye itikadi zako za maisha ya kila siku. Kuna mahali Kristo anawaambia nendeni kamchukueni punda amefungwa sehemu mlete. Ukienda ukachukua ng'ombe ya watu ukapeleka nyumbani kwako, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Sawa? Kwa hiyo anasema hivi, vitabu vyote vya Injili na Matendo ya Mitume vinazungumzia mambo ya kihistoria badala ya itikadi. Kusudi lake sio kuzungumzia itikadi za kimaisha. Kusudi lake linatoa nini? Mambo ya historia. Haya. Japo kuna uwezekano wa kuona itikadi ndani ya maisha kwenye Injili. Ndiyo, kuna itikadi za maisha ambazo wao walikuwa wanaishi. Lakini kusudi ya vile vitabu sio kutuonyesha sisi itikadi. Tunachopaswa kuchukua pale sio itikadi. Sawa? Tuangalie historia iliyoandikwa pale na kuna masomo mengine ya kujifunza pale, lakini sio itikadi za maisha. Walikuwa na wana masaa ya kuchota maji. Kuna masaa ambayo walikuwa hawaruhusiwi kuchota maji. Kulikuwa na masaa ya kwenda kusali. Hayo yote yameandikwa kwenye Injili humo na Matendo ya Mitume. Soma ile sura ya 3 pale, anaonyesha vitu vingi sana kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukianzia sura ya 3, ya 4, ya 5, pale pote anazungumzia mambo mengi yalikuwa yanafanyika na kanisa la kwanza kiitikadi. Si ya Petro na Yohana ilipofika saa ya kusali saa 9. Uoga tunasali saa 9 sisi.
Amina.
Ukiweka ibada saa 9 ndio usipate watu. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pamoja na Injili zote, wanaonyesha hizo itikadi. Itikadi zinapatikana ndani yake, lakini kusudi pale sio itikadi. Kusudi ni historia ya yale mambo yaliyotokea wakati huo. Japo amesema tunaweza tukaona itikadi ndani ya maisha yao. Mfano, hakuna misingi ya kiitikadi katika vifungu vifuatavyo. Halo. Wapendwa, pause kwanza ili usipotee. Unaweza ukabaki mtihani. Nitakuachia nafasi ya kuandika. Hapa ni muhimu sana, nataka usipotee. Twende kwenye maandiko. Twende kwenye maandiko. Niliwaambia kwamba hili somo linataka mazoezi ya kutosha na hatuna muda wa kufanya mazoezi, ndio maana tunaingiza mazoezi wakati huu tunafanyaje? Tunajifunza. Twende hapa tuangalie hili vifungu. Tumeambiwa hapa kwamba ndani ya hivi vifungu vimeandikwa hakuna msingi wa kiitikadi. Usichukue itikadi hapa ukaiweka kwenye maisha yako. Kilichoandikwa hapa tunakichukulia kama historia iliyoandikwa katika vitabu vya Injili na Matendo ya Mitume. Tuanzie kitabu hiki cha Marko 11 sura ya pili, 11 mstari wa 2, tusikie anazungumzia kitu gani.
Marko 11:2.
Anasemaje?
Akawaambia,
Subiri, mwingine angalie Mathayo 10:9 na mwingine angalie Yohana 21:18 na mwingine angalie Matendo 4:32-33. Anza pale. Akasemaje?
enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni, kamleteni.
Aha. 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 Sawa, ishia hapo. Tunaambiwa kwenye hicho kifungu hakuna msingi wa nini? Hakuna msingi wa kiitikadi. Hakuna msingi wa nini? Wa kiitikadi. Wewe mchungaji usiende kuambia washirika wako wakamate mbuzi za watu wazilete kanisani, kwamba imeandikwa tuliona pale na Yesu na yeye alituma wanafunzi wakaleta punda. Usifanye hivyo. Hiyo hakuna msingi wa kiitikadi. Usichukue hiyo ukaingiza kwenye maisha ya kila siku. Hiyo ni tendo linaandikwa kihistoria, ilifanyika. Kama kuna somo la kupata hapo, utaangalia kwenye kanuni zingine ni somo gani unajifunza, lakini haitupi itikadi. Haya, Matendo ya Mitume 10:9. No, Mathayo 10:9.
19 nasema, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba Safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho yake.
Inasemaje? Aha. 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 Moja kati ya vifungu ambavyo vimekuwa vikitafsiriwa vibaya ni hiki. Watu wengi huwa wanakigeuza hichi kifungu mbele nyuma, nyuma mbele, wakimaanisha kwamba unapoenda huko usipokee chochote, si ndivyo? Mmewahi kusikia watu wakitafsiri hivyo? Lakini ukisoma, hebu soma, anza mwanzo, tuwe makini hapa, sikiliza anasemaje.
Mstari wa 9, msichukue dhahabu
Subiri, ishia kwanza hapo. Hicho Kiswahili kimetumika hapo ni Kiswahili ambacho kinatupatia ugumu wa kutafsiri hili andiko moja kwa moja. Hicho Kiswahili cha msichukue ni kingetumika Kiswahili cha kusema kwamba msibebe, ingekuwa tafsiri ya moja kwa moja. Anachojaribu kuambia hapa, mnapoenda hamuhitaji kubeba hiki na hiki na hiki, anaorodhesha vile vitu ambavyo, kwa sababu hapa alikuwa anawatuma wafanyaje?
Waende.
Waende. Sawa sawa, kwamba mnatakiwa kubeba hiki na hiki na hiki. Sasa tunakuja, hiyo sio itikadi. Kwa nini? Leo hii unahitajika kwenda kuhubiri sehemu, hauhitaji pesa eh? Hauhitaji kwenda na pesa. My friend, utagongwa na njaa njiani. Hii sio itikadi. Yesu anajaribu kusema kitu pale, kuna fundisho ambalo anajaribu kuzungumza na hao watu. Ni wanafunzi wake, anawajua vizuri, anajua tabia zao, anajua walikotoka. Kuna jambo anajaribu kuzuia pale. Kuna jambo anafanyaje? Anajaribu kuzuia pale. Angalia pointi ya msingi ya mstari iko pale mwishoni. Maliza pale. Kwa sababu
wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho yake.
Umesikia hiyo mwisho? Mwanaume ameongelea msumari pale mwisho kwa sababu mtendakazi afanya. Kuna kitu ambacho anajaribu kutengeneza kwenye fikra za hao wanafunzi juu ya habari ya mapato na huduma, pesa na huduma, mali na huduma. Kuna kitu anajaribu kutengeneza pale, lakini hii sio itikadi ya kumwambia mtumishi wa Mungu kwamba hautaki kuwa na pesa unapoenda kufanya huduma, hautaki kupata pesa unapotakiwa. Ukitembea na hii kitu utakuwa ukibarikiwa hata sadaka kule, unawatupia watu, unaambia nitarudi kwa pesa zangu mwenyewe. Hiyo ni kiburi sasa. Kwa hiyo tuangalie Yohana 21:18, tuangalie kifungu kingine ambacho hatakiwi kuchukua itikadi pale.
Soma Yohana 21 mstari wa 18.
Tafadhali soma.
Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
Sasa subiri jamani, wazee wote wanatendewa hivyo, kwamba hiyo ni itikadi inafanyika kwenye maisha yetu, kwamba unapozeeka watu watakuburuza wanapotaka. Kuna wazee ni wazee, lakini wanaburuza watu vile wanataka wao. Anatuma watu ambie nenda kufanya hiki, anapeleka vijana sehemu ambapo hawataki, lakini anawasukuma waende. Kwa hivyo haya maandiko yanaandikwa hapo, kuna kitu ambacho kinaletwa tofauti na nini? Na itikadi. Sio kitu ambacho inaingia moja kwa moja kwenye itikadi za maisha ya kila siku. Tuangalie, tumalizie kitabu cha Matendo ya Mitume 4:32. Na ukumbuke wapendwa, subiri kwanza, ukumbuke tumesema maeneo mengi ya nyaraka, zile barua inazungumzia itikadi, vitu ambavyo na uwezo kama sio kufanyika vile vile, inaweza ikafanyika kwa namna fulani, lakini tuna uwezo kuviingiza kwenye itikadi za nini, za maisha yetu.
32.
Lakini mambo yaliyofanyika katika Injili zote na Matendo ya Mitume yalikuwa yanakusudia historia, sio nini, itikadi. Mmepata hii pointi yangu hapo? Mnalipata hapo? Nataka tusipotee kwenye hiyo pointi. Tumalizie hicho kitabu pale.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja.
Nisubiri, hii kitu niligusia jana. Maliza hicho kifungu alafu tuseme pale, kumbushane.
Walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ilikuwa juu yao wote.
Umesikia hicho kifungu? Sitasema sana hapo, jana nimezungumzia kuhusu hicho kifungu. Nilisema kuna mambo ambayo yalifanyika kanisa la kwanza, ukilazimisha ingia kwenye kanisa lako leo utavunja kanisa. Kuna watu makanisani ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Leo hii uniambie kwa sababu ya shida zake binafsi za uvivu wa kutokufanya kazi, mimi niuze mali zangu tugawane na yeye pesa, ni kwa sababu kifungu kilisema watu walikuwa na mali zote shirika. Shirika. Wewe unaaibika kwenye shamba kule, alafu mtu hataki kwenda shamba ati umevuna mgawane naye mazao. Na maandiko anasema asiyefanya kazi afanyaje? Na asiyekula afanyaje? Yaani hiyo mtume pale aliongea kitume na kibaba, lakini asiyekula na afe. Maana ustahili kuishi kama ufanye kazi. Sasa mtu asiyekula maana yake mwisho wake inakuwa nini? Si ni kufa. Sasa maana yake haya maandiko ya namna hii, haya maandiko yanaandikwa, hizi mambo ni za kihistoria. Kuna masomo mengine tunapata pale, lakini sio itikadi, sio mambo ya kuyachukua na kuyaingiza moja kwa moja kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo tuogope sana wapendwa kusababisha ajali hizo za maandiko. Usisababishe hizo ajali. Ni rahisi kuhusisha itikadi na vitabu vya historia katika matukio yanayojirudia na sio jambo la wakati mmoja. Sasa pointi nyingine ya msingi ni hiyo. Kama jambo limepatikana kwenye kitabu cha Injili na Matendo ya Mitume na ni tendo ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara, ni rahisi sana hilo tendo tukaanza kulihusisha na itikadi. Sawa? Kuliko yale mambo ambayo linatokea mara moja. Kwa mfano swala la punda. Ni sehemu nyingine kwenye Biblia mlisikia Yesu anatuma mtu akalete punda. Imetokea mara moja tu, si ndivyo? Na ni kanisa gani linazungumziwa walifanya hizo habari za kuuza mali na kugawana, tofauti na hiyo sehemu ya Matendo ya Mitume? Ni hapo tu, si ndivyo? Kwa hiyo anasema hivi, ni rahisi kuhusisha itikadi na vitabu vya historia kama tu hilo tukio limefanyika zaidi, limejirudia mara kwa mara. Sawa sawa? Yeah. Kwazo, yes. So kwazo kama kukwazwa. Yeah, yani kupitia hizo. Yeah, kupitia hizo. Sawa sawa wapendwa. Haya. Si. Bado tunaangalia njia tatu ambazo maandiko ni manufaa. Tumeangalia ya kwanza tukasema kwamba katika huduma, na tukaangalia katika itikadi, lakini pia hapa tunaangalia katika maisha binafsi. Katika maisha binafsi. Himizo na imarisho. Katika maisha binafsi maandiko yanaweza kutumika kama himizo na imarisho, kuimarisha au kuhimiza katika jambo fulani. Sio kila andiko linaweza kutumika katika itikadi, lakini maandiko yote yanaweza kutumika katika huduma. Nataka utie kituo kwanza tu hadi hapa kabla ya ile lakini nyingine, kwamba kila andiko laweza kutumika katika sio kila andiko laweza kutumika katika itikadi kama jinsi ambavyo tumekwisha ona, lakini anasema hivi maandiko yote yanaweza kutumika katika huduma, iwe ni maandiko yenye itikadi ndani yake, iwe ni maandiko yana itikadi, yote yanaweza kutumika katika huduma, lakini sio yote yatatumika katika maisha ya mtu binafsi. Umeona huo mchanganuo? Tunaanza hivi, mchanganuo wa kwanza amesema kwamba sio maandiko yote yana itikadi ndani yake. Sawa? Na akasema hivi, maandiko yote yanaweza kutumika katika huduma, yawe ni maandiko ya itikadi, yawe ni maandiko ya kihistoria, yawe ni maandiko ya nini, maandiko yote, Biblia yote inaweza kutumika katika huduma. Sawa? Huku juu tumeangalia katika huduma. Umeona katika huduma, katika haya mambo kukemea, kukosoa na kufundisha, unaweza kutumia vitabu vyote vya maandiko. Lakini anasema hivi, sio vitabu vyote aidha vya itikadi ama vya historia vinaweza kutumika kwenye maisha ya mtu binafsi. Kwa nini? Tunakuja kuangalia. Mfano, katika kuzidai ahadi katika maandiko, je, ni nani anaweza kuzidai ahadi hizi? Na ahadi ziko hapo sasa. Sawa? Haya sasa ni maisha ya mtu binafsi. Je, katika maisha yako wewe binafsi unaweza kutumia haya maandiko? Ametupa mfano. Katika kudai hizi ahadi, unaweza kudai hizi ahadi zimeandikwa hapa. Tuangalie.
Mathayo 10:27, kuna ahadi gani pale? Kwa mantiki hiyo ni kwamba sio kila ahadi ni ya kwako wewe. Sing'ang'ane ukalilia ukasema baba, unaomba masaa 6 kwenye ahadi sio kwa ya kwako.
Mathayo 10:17
27. 17.
Anasema hivi: Jihadharini na wanadamu,
Jihadharini na wanadamu,
kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Watawapinga. Haya, subiri. Anasema hivi, rudia. Hiyo ni ahadi ambayo itatokea. Rudia.
Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani.
Subiri. Ni nani anayeweza kupiga magoti akamwambia Mungu nisaidie? Leta watu watakaonipeleka mabarazani wanipinge. Ni nani anaweza kuomba hivyo? Maana hiyo ahadi hauwezi ukaidai. Huwezi ukadai hiyo ahadi. Tuangalie 11:22. Kitabu hicho cha Mathayo.
11:22.
Mwingine angalie 26:34, kitabu hicho hicho.
Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi.
Unasikia? Ni nani atamwambia Mungu, natamani sana mimi niwe katika hilo kundi la watu ambao watashindwa kustahimili adhabu zao kama Tiro na Sidoni? Masaa 6 namwambia Mungu juu ya hiyo ahadi.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Aya 26. 26 tusikie ahadi nyingine hapo ambayo hatuwezi kuidai kwenye maisha binafsi.
Yesu akamwambia, amini nakwambia, wewe usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Unasikia hiyo ahadi ambayo alipewa Petro? Ni nani anaweza hiyo ahadi kwamba Bwana nisaidie kabla usiku hujafika leo, kabla ya saa 2 usiku ndio nimekukana? Hakuna mtu atalilia hiyo ahadi. Lakini si ni maandiko? Si imeandikwa kwenye Biblia?
Ndio.
Nani anakadiria hiyo ahadi? Kama unasema kwamba ahadi zote za kwenye maandiko ni zetu. Ahadi zote ni zetu. Lilia sasa hivi ahadi kwa. Haya, Yohana 21:18. Yohana 21:18.
Anasema hivi, akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa wa kujifunga mwenyewe.
Tumeshasoma hiyo. Hiyo kitabu tumesoma. Matendo ya Mitume tuangalie 5 mstari wa 9b.
5:9
B. Mwingine angalie 9:16.
5:9b anasema hivi.
Nikisema B maana yake unajua unaacha zile za juu pale.
Anzia hapa, angalia miguu yao waliomzika mumewe ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Unasikia hiyo? Hiyo ni ahadi anapewa nani? Mnakumbuka wa mume na mke? Alikuwa na nani? Anania na nani?
Anania na Safira.
Sasa utaambilia Mungu amwambie Baba, na mimi nataka nione miguu ya watu waliozika ndugu zangu waje na mimi wanichukue. Ya wao ndio uko muhimu sasa. Tumalize na 9:16. 9:16.
9:16 anasema hivi, maana nitamuonyesha yaliyo mengi
Maana nitamuonyesha yaliyo mengi
yatakayompaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Nani yuko tayari kuomba ahadi ya kuteswa? Bwana tusaidie tuteswe kwa jina lako.